Watu waliookoka ng'ombe zao wanakula wenyewe, watakwambia peleka kondoo mkatoe kafara, wakati sisi tuliookoka kondoo zetu tunakula wenyewe. Zaidi ya yote utazame msalaba, hapo kila kitu kilikwisha.
Asubuhi ya leo niambie kuwa nawe sababu ya manukato. Anapokutazama aone manukato. Haleluya. Ndio. Wewe uketi ya viti, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukarudie manukato.
Mwezi huu wa Novemba, Mungu amekuwa mwema kwetu, amekusaidia katika kazi, katika biashara, kila eneo Mungu amekusaidia. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, na tunapomwambia Mungu asante, basi jikabidhi kwa Bwana kwa ajili ya mwezi unaokuja Disemba, ambayo ni mwezi wa mwisho katika mwaka huu 2022. Hebu mwambie Bwana asante na ujikabidhi kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakupa heshima na utukufu, tunakubariki kwa namna pekee. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mwezi huu Bwana, hata tulipoanza mwaka huu, na Bwana neema yako imekuwa pekee, imekuwa ya ajabu kwetu. Tazama sasa tunapomaliza mwezi huu Bwana, kuingia mwezi mpya, katika jina la Yesu tunaukabidhi mwezi mpya mikononi mwako Bwana. Tunaomba ukaonekane kama ulivyoonekana kuanzia Januari, ukaonekana Februari, ukaonekana March, ukaonekana April, ukaonekana Mei, ukaonekana Juni, ukaonekana Julai, ukaonekana Agosti, ukaonekana Septemba na Oktoba, na sasa ni Novemba. Tunapoingia Disemba, Bwana, achilia neema yako, achilia nguvu zako, ulinzi wako juu ya watu wako, ulinzi wako kwenye biashara za watu wako, ulinzi wako kwenye ndoa za watu wako, ulinzi wako kwenye afya za watu wako, kila eneo la maisha yao ukatamalaki Bwana, katika mwezi unaokuja tukuone tena kwa namna ya pekee, na ukatupe neema ya kuvuka na kuingia 2023 kwa kishindo kisichokuwa cha kawaida. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki Bwana, tunarudisha heshima na utukufu wote kwako katika jina la Yesu. Kanisa, shangilie Bwana, shangilie Bwana, tukuze Bwana, mpe Yesu makofi ya Mungu. Haleluya, vigelegele na shangwe, na shangwe na shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, Neno lako, neno lako ndio chakula chetu, neno lako ni taa, linapokuja kwetu linatumulikia tupite mahali sahihi, linapokuja kwetu linatupa afya, linapokuja kwetu linatugeuza tufanane na wewe Bwana. Neno hili unapolileta Bwana, tunaomba liseme nasi, tunaomba liguse maisha yetu, tunaomba liguse mioyo yetu, tunajikabidhi kwako. Asante kwa neno hili, asante kwa mchana huu, katika jina la Yesu tunakubariki Bwana mabwana na Mungu wa utukufu. Amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu na ni Mungu wetu. Tunajisikia vizuri kuitwa watoto wako. Hatuchoki kukaa miguuni pako kujifunza kweli zako na neno lako, maana umesema tukiijua hiyo kweli nayo itatuweka huru. Asante kwa neno lako ambalo tumekuwepo juma hili zima tukikaa kukusikiliza wewe baba yetu, unataka tufanye nini. Na mchana wa leo tena mtumwa wako yuko mahali hapa, mtumishi wako Joshua yuko tayari, amesema niko hapa kuwaelekeza watu ya wapasao kufanya. Tupe utulivu na masikio yetu ya ndani ile ya rohoni, tupe kufahamu katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu ukatuhudumie tena watoto wako. Unaye chakula chetu tena cha mchana wa leo, tuko tayari kula mezani pako Bwana, na mtumishi wako yuko tayari kutumegea mkate ule uliyempa kusema nasi. Tuko tayari Baba, tunashuka na kunyenyekea mbele zako tukikuhitaji we Mungu, katika jina la Yesu. Na mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu ukimvika nguvu na kumtia nguvu tena wakati huu Bwana, kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Asante. Tulisoma au tulijifunza somo la uaminifu, tukaangalia jinsi ambavyo sasa hivi ndani ya kanisa limepoteza uaminifu sisi kwa sisi, kwenye kazi zetu tumepoteza uaminifu, kwenye biashara tumepoteza uaminifu, huko kazini, kwenye mashule, vyuoni tumepoteza uaminifu. Tukaona jinsi ambavyo pia tumeshindwa kufanya vizuri kwenye sadaka na dhabihu. Sadaka hizo naita za kawaida na dhabihu. Tumeshindwa pia kufanya vizuri kwa sababu tumeshapoteza uaminifu. Lakini leo namalizia, nimeanza Ijumaa kidogo tu, namalizia swala la fungu la kumi ambalo pia ni eneo lingine ambalo watu wamepoteza uaminifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba uwe tayari kunisikiliza kwa ufupi, na nataka nianzie hapa kwamba hivi fungu la kumi lilianzia wapi? Uliwahi kujiuliza hili swali, hivi fungu la kumi lilianziaga wapi? Sasa mimi katika utafiti wangu na jinsi ambavyo nimekuwa nikimwamini mimi na mke wangu pia na familia kwa ujumla, kumwamini Mungu kwa habari ya fungu la kumi ambalo pia imekuwa sehemu ya sisi kupokea mbaraka wa Mungu, kwa maana madirisha ya mbinguni tutaenda kuona hapo mbele yanafunguliwa ili sisi tuweze kupokea baraka za Mungu, na ikifunguliwa nitakuonyesha kwa nini ifunguliwe na kwa nini isingekuwa mlango, kwa nini Biblia ieleze au Mungu aseme uone, nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Lakini nataka leo kwanza nianze na wewe kwa ufupi tu kwamba fungu la kumi lilianzia wapi. Mwanzo 2:16 mstari wa 17. Mwanzo 2:16 hadi 17. Andika kitabu cha Mwanzo, ni maandiko ambayo tumeshayapitia sana, lakini nataka nikupe kwa mtazamo mwingine mchana wa leo. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 16 hadi 17. Nadhani umeshaandika, naomba unisikilize. Sikiliza maandiko yanavyosema. Biblia inasema Bwana Mungu, nani? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti bustanini waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Umenisikia mpendwa?
Utasema kwa nini nimesoma maandiko haya? Nimekuambia nataka kukuonyesha jinsi ambavyo fungu la kumi lilianziaga mbali kwenye maagizo. Fungu la kumi lilianzia kwenye nini wapendwa? Kwenye maagizo. Hapa Bwana Mungu anamwagiza mtu ambaye alikuwa nani? Adam. Mwambie jirani yako alikuwa nani? Adam. Alimwagiza usifanyaje? Nataka nisikie sauti za kutosha, maana ndio utaelewa somo na uende nalo nyumbani. Kwamba usile nini? Ehe, usile matunda haya ambayo nimekuagiza. Alimwambia hivyo. Pale mstari wa 17 akasema, na ukila kitakacho kutokea utajua mema na mabaya, lakini pia hakika utafanyaje? Utakufa. Hayo tunasema yalikuwa ni nini jamani? Ni maagizo. Na leo wapendwa, tumepewa agizo kupitia Malaki 3 mstari ule wa 10. Biblia inasema kwamba leteni. Sehemu nyingine Biblia zingine inasema lipeni. Hawasemi, na mimi nitarudia hapo mpaka mseme. Biblia inasema leteni. Lazima ujue zaka kamili. Hilo nalo ni tunasema ni nini? Ni agizo. Kama kule walipoambiwa kwenye bustani kwamba usile huu mti, huu mti ukila tu itakupa kufungua macho na kujua mema na mabaya. Kwa hiyo usile, maana yake pia utakufa. Na kwenye fungu la 10 tunaambiwa uleteni zaka kamili ili kiwemo nini? Chakula kwenye madhabahu ya Bwana au kwenye ghala ya Bwana kiwepo chakula. Nalo hilo ni agizo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo fungu la 10 halijaanzia leo hapa, limeanzia kwenye maagizo. Watu wanaambiwa ili hichi kitu cha kimungu usile. Lakini leo pia tunakula fungu la 10 na tumeambiwa tusile, ila tulipe, ila tutoe kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ni agizo kwamba tusile. Lakini leo tunakula vitakatifu vya nani? Tunastahili nini? Mbona tunaisema polepole kwa chini? Sipendi mpate hiyo adhabu, lakini nataka tujifundishe, mjue kuna madhara kutokutoa nini? Fungu la 10. Sisi hatujaja hapa kukulaani, kukutamkia mambo magumu, kukuambia kwamba usipotoa hilo fungu la 10 itakuwa yaani wewe mwenyewe utabeba mambo yako mwenyewe. Ukienda ukijiuliza, ukikaa chini ukamuuliza Mungu atakwambia kuna sehemu umekosea. Na sisi hapa tunakufungua uelewe maeneo ambayo ni muhimu ukayafahamu. Kwa hiyo Adam kula anaambiwa huu mti usile. Alikula hakula? Mambo yaliharibika, mambo ya kuharibika. Akawa uchi, hata kama hakufa kifo cha pale pa, lakini mambo ya kifo rohoni na ule ushirika na Mungu ukapotea. Sikiliza mpendwa, ushirika na Mungu ukafanyaje? Mungu anakuja bustanini kumtafuta Adam. Adam anakutwa wapi? Kichakani. Sasa wewe umeambiwa lete fungu la 10 ili Mungu afungue madirisha ya mbinguni ya kumwagia baraka tena kwako kujae vya kutosha. Anafungua madirisha, anakutana na bloku ya kutokutoa nini? Umekimbia wapi? Kichakani. Bwana asifiwe, waliko vichakani. Unaona kuna watu wameshindwa kutii maagizo na leo wako huko vichakani. Yaani wameshindwa kuwa na ushirika. Kuwa kichakani ni kushindwa kuwa na ushirika na Mungu tena. Kwa nini umeacha maagizo ambayo tumeagizwa? Kwa nini umeacha kutoa kile ambacho ni cha kimungu? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hatupendi kabisa turudi huko tena duniani. Sisi ni watu wa nuruni, ni watu wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo hatupashwi kuacha kutoa fungu la 10, ni kosa ambalo sio zuri. Sawa pendwa? Kwa hiyo nimekuonyesha kwamba fungu la 10 lilianzia wapi? Hilo wazo lilianzia wapi? Kwa hiyo tumeona ilianzia kwenye maagizo kama yale yale, na leo kwenye Malaki, kabla tujaingia Agano Jipya, tunapewa tena maagizo ya sisi kulipa au kutoa fungu la 10 kwa kupenda kwetu, kwa maamuzi. Lazima ufanye hivyo. Tuko pamoja? Bila shuruti. Yaani polisi hawaji, mchungaji haji, mzee wa kanisa haji, ila wewe mwenyewe unatoa kwa nani? Kwa Mungu, kwa kupenda kwako kwamba hiki ni cha kimungu, hii ni kitakatifu kwa Mungu. Unapaswa kuwa mwaminifu kukitoa.
Sawa wapendwa? Sasa hiyo itakusaidia, lakini natamani tena nikuonyeshe kwa haraka pia kwamba kuna watu watoaji wa fungu la kumi. Nataka nikuonyeshe watu ambao walikuwa wametoa fungu la kumi pia kwenye Agano la Kale kabla sijakupeleka Agano Jipya. Mtu wa kwanza ambaye alitoa pia fungu la kumi inasadikika alikuwa ni Habili, Abeli, ndugu yake na Kaini. Yeye alichukua wale wazaliwa wa kwanza. Mpendwa, kwenda kumchungulia kwamba mbuzi anazaa au kondoo anazaa mzaliwa wa kwanza, uweke record na useme huyu ni wa Mungu, ni shughuli. Ndio maana hata kwenye biashara yako na faida yake utolee fungu la kumi lije ghalani kwa Bwana. Kwa hiyo huyo Abel na yeye akawa ni mmoja ambaye alichukua mbuzi wazaliwa wa kwanza, ni ng'ombe, ni nini, akakusanya pamoja na vitu vizuri vinono, akaviongeza, akapeleka kwenye madhabahu ya Bwana ili kwenye ghala la Bwana kuwepo na chakula. Kwa hiyo watu ambao waliwahi kutoa fungu la kumi, wa kwanza ni Abel, wa pili ni Ibrahim, baba wetu wa nini? Wa imani, baba wa imani. Sikiliza nikwambie, yani wangapi yani wewe unamuunga Ibrahim mkono? Ukisoma Biblia unamuunga mkono. Sisi wote. Ina maana sisi kwa lugha nyingine wanaita wataalamu vinasaba. Tuna vinasaba vya nani? Baada ya kufanyaje? Baada ya kuokoka. Yaani ulipopata wokovu vile vinasaba vya Ibrahim vikakupata wewe. Kumbuka kuna maandiko fulani Ibrahim aliambiwa, angalia mbinguni, hebu tuhesabie hizo nyota. Mungu akamwambia nihesabie hizo nyota. Akampeleka kwenye mchanga wa pwani, akamwambia unaweza kuhesabu mchanga? Lakini Mungu akamtamkia akamwambia uzao wako utakuwa sawa na hizo nyota huko, au ule mchanga wa nini wa pwani, idadi yake, pamoja na kwamba ulishindwa kufanyaje kuzihesabu. Sasa tangu Ibrahim mpaka leo, jamani, sisi ni vizazi vya ngapi? Vingi. Sisi ndio ule uzao na idadi ya watoto wa Ibrahim pia. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunasema kwa kumpitia Mungu unasema yani unatamka baraka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, tunatamka hizo baraka. Kwa nini? Tuna sehemu ya vinasaba vinavyomhusu nani? Ibrahim. Bwana asifiwe kanisa. Tunaelewana hapo? Ndio maana tunasema Ibrahim ni baba yetu wa nini? Wa imani. Sisi ni kama tunachukua mtazamo wake, tunachukua yale aliyoyafanya kwa Mungu, kuwa na ushirika na Mungu, kuwa na upendo na ujirani na Mungu, au kukaa na Mungu. Tunachukua hivyo kwamba iwe sehemu ya maisha yetu leo, kwamba tunajifunza kwake. Na Yesu aliporudi, Yesu alipokuja tukafanya vizuri zaidi kuliko wakati wa Ibrahim. Tuko pamoja wapendwa? Sasa huyu naye ni mmoja ambaye ametoa sadaka, na utapata kwenye Mwanzo 14 mstari ule wa 17 hadi 20, andika. Utaenda kusoma kwa muda wako jinsi ambavyo aliweza kutoa sadaka kwa Melkizedeki au kutoa fungu la kumi kwa Melkizedeki ambaye alikuwa kuhani aliye juu. Utaenda kusoma pale kwenye Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi 20. Mtu mwingine aliyetoa fungu la kumi ni Yakobo. Yakobo ambaye alikuwa mjukuu wa Ibrahim alimwahidi Mungu wakati anakimbilia kwenda kule kwa nani? Kwa nani? Kwa Laban. Kwenye Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22, andika hiyo. Yakobo naye ni mmoja wapo, lakini tunapata kwenye Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22. Wakati anakimbilia kwa Laban, akamwahidi Mungu kwamba ukinifanikisha, ukanipa chakula, ukanitunza, ukanirudisha salama, nitarudi hapa Betheli nikutolee nini? Fungu la kumi. Kwa hiyo wapendwa, jukumu la kutoa fungu la kumi linatuhusu sisi sote, kwa sababu tumetoka kwenye hiyo imani, tuko kwenye hiyo imani pamoja. Mtu mwingine ambaye aliambiwa kwa habari ya kutoa fungu la kumi na kuwaambia wana wa Israeli ni Musa. Musa pia aliambiwa namna ambavyo wana wa Israeli watashiriki kutoa fungu la kumi, na hii tunapata kwenye Mambo ya Walawi 27. Andika hiyo, Mambo ya Walawi 27 mstari ule wa 30. Umeandika? Kwa hiyo Musa pia aliwafundisha wana wa Israeli namna ya kutoa fungu la kumi. Kuna mistari mingi, lakini utaenda kusoma hapo kwamba aliwaambia nini wana wa Israeli kwenye kutoa fungu la kumi. Lakini nimependa huu mstari tuusome sisi wote wa Yesu sasa Yesu anazungumza na waalimu wa sheria, anazungumza na Mafarisayo, anazungumza na watu ambao wameishi katika unafiki kwa kipindi hicho Yesu aliporudi, alipokuja. Sikiliza mpendwa, kwenye Mathayo 23 ule mstari wa 23. Mathayo 23 mstari wa 23. Umeshafika? Na?
Ndiyo.
Nani anaweza kunisomea kwa Biblia hiyo na mimi nikusomea kwa Biblia habari njema? Nani anaweza kunisomea kwa haraka? Mathayo 23 mstari wa 23. Anasemaje?
Biblia inasema, ole wenu waandishi na
Yesu anawaambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnaa
kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani
na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
adili na rehema na imani.
Hayo imewapasa kuyafanya,
Hayo mambo ya adili, rehema na imani yamepashwa tuyafanye,
wala yale mengine msiyaache.
au na hayo mambo mengine ya kutoa fungu la kumi usiache. Sasa hawa wanafiki wa Mafarisayo ambao ndio siku za leo tupo, naweza nikaja nikafundisha hapa kwa habari ya fungu la kumi, kumbe na mimi ni Mfarisayo. Kwa nini sitoi? Mtu yoyote ambaye atoi alafu anakuja kuwafundisha watu wengine, yeye naye ni mnafiki, ni Mfarisayo, ni mwalimu wa uongo. Unapaswa wewe uwe kiongozi kwenye ile eneo na uwe umeona matokeo kwenye ile eneo. Tuko pamoja wapendwa? Sasa Yesu akawa anawaambia watu wa aina hiyo kwamba acheni unafiki, mmeacha mambo ya msingi, mmeacha swala la kufundisha uaminifu, mmeacha kuwaeleza watu habari ya haki, mmeacha kuwafundisha watu kwa habari ya imani, lakini mmekuwa polisi, mmekuwa TRA wa kwenda kuchukua nini? Mafungu ya kumi ya hizo binzari, mnanaa na mambo mengine. Kwa hiyo acheni unafiki. Kwa hiyo sasa hivi rudini kwenye masuala ya msingi, mwafundishe watu kwa habari ya imani. Yaani kwenye kutoa fungu la kumi unatoa wapendwa kwa imani. Usilete tu kwa sababu eti kanisa limetangaza tu fungu la kumi, haitalipa, haitaleta matokeo, haitakusaidia. Leta kwa sababu unataka kumwamini nani? Mungu, ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, afanye kitu kwenye biashara yako, afanye kitu kwenye ule mshahara unaopata kwenye kazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe hivyo, tuishi hivyo. Nikafundisha kwenye wiki hii kwamba swala la jamani la kutoa ni tabia. Yaani unakuwa na tabia ya kutoa, sio kwamba mpaka usikie amri kutoka kwa mchungaji, mzee wa kanisa amesisitiza. Sisi watu tuliookoka tunakuwa na tabia ya utoaji. Unaishi hivyo bila kulazimishwa, bila shuruti. Wewe unakuwa wewe ni Mungu, ni mtu ambaye unajua nini Mungu anataka kwako, ili tuweze kupeleka injili, ili tuweze kujenga ufalme wake, ili tuweze kupeleka umisheni, ili tufanye kile jambo ambalo limekusudiwa kwenye maisha yetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jenga kama tabia, usijenge kama yani ni sheria. Usifanye sheria. Ukileta fungu la, ni kweli unaweza ukawa unaleta fungu la kumi hapa kanisani ukaleta kama sheria, halitakusaidia, hutaona matokeo. Leta kwa kupenda ndani ya moyo wako kwamba hiki ni haki ya Mungu, hii ni takatifu kwa Bwana, hiki ni agizo na tumeambiwa tulipe. Njoo nayo kwa uaminifu kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu. Tuko pamoja wapendwa? Huu mstari huu kwenye Biblia Habari Njema inasema hivi, nisikilize tu kwa faida yako. Mstari wa Mathayo 23:23 anasema hivi, ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnaotoza watu sehemu moja ya kumi hata juu ya majani yenye harufu nzuri, binzari na jira, na huku mnaacha mambo muhimu ya sheria kama vile haki, huruma na imani. Haya ndiyo hasa mliyopaswa kuyazingatia kwanza hayo, alafu bila kusahau na hayo mengine. Kwa hiyo huwezi kusema eti fungu la kumi si halali kwenye Agano Jipya, ila watu walikuwa wanapotoka kufanya kama sheria, kumlazimisha mtu, kama usipoleta tutakufukuza kanisani, kama usipoleta fungu la kumi wewe si mshirika halali. Yaani isiwe sheria kivile.
Ufundishe kwa nini unaleta fungu la kumi. Sababu ya kuleta fungu la kumi ni nini? Kama tunavyojifunza wiki hii tulijifunza mambo mengi sana. Sasa ukifanya unafanya kwa sababu si sheria, ni kwa sababu umemtii Mungu. Tuko pamoja mpendwa? Sina namna ya kwenda mbele zaidi, nataka niruke tena niende kwamba kwa nini tunatoa fungu la kumi. Umewahi kujiuliza ni kwa nini tunatoa fungu la kumi? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo wewe sikiliza tu, itakusaidia tutakapoenda kuona faida na hasara ya kutokutoa fungu la kumi. Lakini unajua ni kwa nini tunatoa fungu la kumi? Naomba tusome sasa hapo kwenye Malaki 3 mstari ule wa 10. Kwa nini tunatoa fungu la kumi?
Malaki 3 mstari wa 10.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani,
Anasema leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula kwenye hii nyumba. Wapendwa, mnanisikia?
Amen.
Huku ikiwa empty, huku ikiwa hakuna, huku ikiwa njaa kwenye ghala ya Bwana, leteni zaka kamili. Nani anasema hayo maneno jamani? Kwa nini tunatoa fungu la kumi? Ni kwamba chakula kiwepo wapi? Ghalani.
Rudia, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio. Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha
jue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka
ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
au la.
Kiwepo chakula wapi? Unajua kwa nini chakula kiwepo ghalani? Ili siku ya taabu yako na yangu, siku umepungukiwa, ukija mbele za madhabahu hiyo yenye chakula ambao ghala limejaa, ni rahisi kumwambia Mungu, leo Bwana mimi nimetindikiwa, leo mimi sina kitu. Ukienda kwenye hiyo madhabahu inakuwa rahisi kujibu, inakuwa rahisi kuachilia yale mahitaji yako. Sasa hivi jamani, kama ukuweka hela kwenye akaunti yako alafu ATM kibanda chake kiko hapo nje, wangapi wanaweza kwenda kudraw? Si unaona tuko wengi. Mungu anaenda mahali moyo wa Joshua ulipo, mahali moyo wako ulipo, na nini iko hapo? Sema kwa sauti. Na hazina yako iko hapo. Anaangalia uhitaji unaotaka ni ada ya mtoto. Anaangalia uhitaji unaotaka ni kujenga nyumba yako, kukamilisha ile nyumba yako. Anaangalia uhitaji unaotaka ni mtaji. Sasa anaenda kwenye akaunti yako mahali moyo wako uliko, anakuta nini? Empty, amesema mama. Ukiingiza kadi inakuwa rejected, inarudi. Na wengi wanaingizaga hizo kadi. Ndio maana unakuja hapa na njaa, kadi hiyo ikiingizwa tu hivyo, mchungaji kwa sababu ni mchungaji na hata mimi nikikukuta tu hivi, baba saidie mtumishi wako. Lakini kama najua kabisa na huyu huwa isomi, najua tu hii atafika pale na amesikia kwa unafuu. Tumekupooza yani. Unafika wapi? Nyumbani ukiwa na kanguvu. Ule ugonjwa unarudi vile vile. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa haki. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu hadanganyiki. Huku haisomi, wewe unataka vitu vyake vya thamani, unataka vitu vyake vizuri, unataka uponyaji kutoka kwake, unataka afya kutoka kwake, unataka nguo nzuri, unataka mitaji, unataka gari, unataka hiki. Hakunaga mtu anaona hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu au kwa nini tunafanyaje? Kwa nini tunatoa fungu la kumi? Ni kwa sababu chakula kiwemo. Lakini jambo lingine, kwa nini tunatoa fungu la kumi? Ni kwa sababu pia Mungu afungue. Na sijui kwa nini hajasema mlango. Unajua mlango unahitaji nini jamani? Nani anaweza kuniambia mlango unahitaji nini? Unahitaji ufunguo. Lakini madirisha yanahitaji ile kibrini tu ta, anaachilia baraka. Sasa wewe ikiachiliwa kupitia dirishani, wewe unahitaji ufunguo wa kwenda kufanyaje? Kuchukua baraka yako ambayo imepita kwenye dirisha liko huku ndani. Kwa hiyo unahitaji ufunguo ingie ndani, si ndio? Ufunguo ni kwenye ghala ya Bwana, huku kuwe kumenona. ATM yako iwe nasoma.
Huwezi kuingia. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo pia kwamba tunatoa fungu la kumi kwa sababu ili Mungu anasema tumjaribu kwenye ile eneo. Mstari wa 11 unasemaje?
Mstari wa 11 unasema, nami kwa nafsi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu
Ndio. Na nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi,
Jambo la kufurahisha sana. Wala hata haribu
mazao ya ardhi yenu,
mazao. Yaani Mungu anashughulika mpaka na yale mazao ya kule shambani kwenu kwenye ardhi.
wala mzabibu wenu
Wala mzabibu, ile kazi ulionao tunaweza tukaita ni mzabibu.
hautapukutisha matunda
Hautapukutisha, yaani utafukuzwa kazi wala mshahara wako kushuka kabla ya wakati wake.
kabla ya wakati wake,
Basi asema nani? Malizie, maana hapo hiyo point ya mwisho ni muhimu.
asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi. Hilo neno ni muhimu sana ukalijua. Kwa nini anasema asema Bwana wa majeshi? Ndio maana nikatoa mfano nikasema Mama Samia ni nani jamani? Ni nani? Ni rais wa nchi, si ndio? Nani amiri jeshi? Ni yeye peke yake, si ndio? Akisema kuanzia leo jeshi linakuja hapa Mwanza kupateka hapa na kufanya chochote anachotaka, nani atapinga? Hakuna. Yeye ni mkuu wa majeshi kwa lugha nyingine. Sasa Mungu anaposema mimi Bwana wa majeshi, ina maana anatuma kikosi kazi kwenye eneo la ardhi yako, anatuma kikosi kazi kwenye biashara, anatuma kikosi kazi kwenye nini? Kwenye ile kazi ulionayo. Tuko pamoja wapendwa? Ehe, wangapi wanataka itume kikosi kazi kutoka mbinguni? Wachache. Na ukapokea hicho kikosi kazi. Yaani atakemewa yeye alaye. Hakutaki magonjwa yaje haribu na kuchukua kipato ambacho wewe umeshampa Mungu cha kwake, kile kidogo kilichobaki tena eti magonjwa yaje kuharibu. Hapana, kikosi kazi kitatumwa kuhakikisha kwamba hutaugua mama, utakuwa mshindi. Ile nyumba iliyokwama, Mungu atahakikisha kainua watu, anahakikisha kwamba kile kikosi kazi itakamilisha ujenzi wake. Ingawa huu mshahara hautoshi, lakini kwa sababu umeingia ubia na Mungu, atahakikisha kwamba atainua watu mahali anapojua yeye. Wiki hii nikatoa mfano wa ajabu sana ambao mimi mwenyewe nilishangaza. Alafu baadaye mchungaji akakazia kwa sababu kumbe ni kitu cha kweli. Mchungaji mmoja alikuwa anamsaidia mtoto tu. Anamsaidia mtoto, yani mtoto ameanza form 1 hapa, anapiga drums, anamsaidia nini, anafanya hivi, anapiga keyboard, form 2 yuko hapa, mchungaji anamsaidia kwenye ibada, sifa na nini, form 3, form 4. Mara kijana kaenda wapi? Form 5 na 6. Akija likizo anakuja wapi? Hivi kuanzia form 1 mpaka form 4 miaka mingapi? Haya. Miaka miwili ya 5 na 6. Inakuwa mingapi? Kijana wa watu kafanyaje vizuri? Maana alikuwa anatumika mbele ya madhabahu ya Bwana na mtumishi wake. Akaenda chuo kikuu. Miaka mingapi? Ikawa ngapi? 9. Alipomaliza chuo kikuu kijana akapata scholarship akaenda Marekani. Alipoenda Marekani, alipofika kule akaanza masomo yake, akasali kwenye kanisa la hapo Marekani pale na nini, akaenda kumweleza yule mchungaji wa hilo kanisa, nina mchungaji wangu bwana yuko Tanzania, powerful, yuko vizuri. Mchungaji anasemewa kule hajui. Ghafla haijaisha miezi 6, mchungaji anatumiwa ticket na visa, anaenda wapi? Na kwenye maisha yake hajawahi kuota. Lakini ni kijana alikuwa wapi? Kwa miaka mingapi? Jumlisha sio 9, jumlisha ni 9 jumla miaka 9. Mtoto anakuja kumchukua mchungaji, anampeleka wapi? Nani ajuaye sasa kwamba huyo mtu ambaye wewe umeshindwa kuishibisha hii gala, yupo anazunguka tu, anakuzungukia tu ili atumwe kwako, ili akuletee muujiza wako, ili aje alete mapinduzi kwenye ile nyumba yako. Huyu ambaye amesema ndio jeshi lake kuu, ndio tunamsema mbele zako kwamba yeye yaani yuko juu ya kila mfalme ulimwenguni, Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Huyo ndo nakuletea habari zake. Huyo ndo nakuletea habari zake. Mpendwa, usiwe na mashaka. Wewe kikubwa, sikiliza vizuri, lete hapa panone. Pakinona dai. Pakinona mweleze Mungu. Mungu, ni jitihada unaziona. Mimi sasa Ni mwanao, nahitaji unipe connection. Sikiliza bwana Korneli. Wangapi wamesoma habari ya Korneli? Hata nisipomaliza hili somo langu leo, lakini ngoja nikueleze na kitu kingine. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka uelewe. Kuna watu hapa Mungu anaenda kuwapa connection. Sikiliza, Korneli alikuwa anatoa sadaka nyingi, lakini alikuwa na ibada nyumbani kwake na familia yake. Si Biblia inasema hivyo? Tuko pamoja wapendwa? Lakini pia alikuwa mtu wa maombi, haachi kuja kanisani kuomba. Si Biblia inasema hivyo? Kwa hiyo alikuwa muombaji, alikuwa anamcha Mungu yeye na familia yake, alafu alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa watu. Saa ngapi alikuwa anafanya kwa hao watu bila yeye kujua? Rekodi zimefanyika wapi? Kumbe nikimpa huyu mtu kitu, hapo hapo rekodi inafanyika huko. Kumbe nikileta kwa ajili ya madhabahu, rekodi zinafanyika. Alitumwa nani? Naomba nyie muongee, sio mchungaji. Alitumwa nani? Alitumwa malaika. Kwa nini hajatumwa mtu wa jirani? Kwa nini hajatumwa mtu wa jirani? Umewahi kujiuliza? Mungu anashughulika na maisha yetu. Ndio nataka ujue hilo kwamba Mungu anashughulika na maisha yetu. Ndio maana heaven kule ikatuma mtu, kikao kikakaa, nenda kwa Korneli. Sasa nataka nikuonyeshe alipofika Korneli, nafikiri kwaje? Mbali na wokovu ambao Petro alikuja kumpa, Petro alikuwa ameshukia kwa mtu mmoja anaitwa Simeon Mwamba. Hamsomi, lakini nitakuelezea sasa hiyo story. Petro, Biblia inaeleza pale kwenye, nenda kasome hapo kwenye Mathayo 10 mstari wa kwanza hapo. Soma leo, tusome hapo, maana nasema uongo. Sio somo langu, hebu tufungua Mathayo nani, Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10. Nataka muone kitu fulani hapo ili muelewe kwa nini nataka uone ghala ikijaa matokeo yake yanatokea nini. Ehe. Anasemaje?
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza.
Ehe.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia,
Korneli, ehe, nenda haraka haraka. Alikuwa kwanza ni mkuu wa majeshi, lakini pamoja na ukuu wake yeye alikuwa mtoaji. Ehe.
mtu mtauwa mchaji wa Mungu.
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, sifa yake. Wewe ngoja, wewe una sifa hizo.
Yeye
Alikuwa mtu mchaji, yaani mtaua na mchaji. Mtaua ni mtu mwaminifu, mchaji amejaa nguvu za Mungu, yaani mtu mwenye hofu ya Mungu. Ehe.
mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ehe. Yeye na mke wake na nyumba yake na watoto na wasichana wa kazi,
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima daima.
Ehe.
Akaona katika maono waziwazi.
Sasa sikiliza, akaona katika, naomba uniangalie sasa, akaona maono waziwazi. Mpendwa, nataka mwaka 2023 Bwana akakutendee hiki katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani ukaone maono yako waziwazi, sio mambo sisi hatufanyi vitu vya gizani, tunafanya vitu vya nuruni. Kama huyu tu mbingu kule ikaanza kushughulika, akaanza kuona maono, yaani akaona mabadiliko, akaona nini cha kufanya katika mwaka 2023, na wewe ikawe zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakutangazia, ninaachilia baraka ya namna hiyo kwako wewe ambaye unataka kushughulika na kukaa kwenye madhabahu ya Bwana.
Amen.
Bwana akakutendee katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana,
Ndio. Na hizi saa ambao mnaambiwa mje kwenye ibada saa 9. Yesu alikata roho saa ngapi? Huyu anapata maono saa ngapi? Hizi saa angalieni sana wapendwa. Wewe koroma tu. Ikifika huo muda koroma. Ukifika huo muda usifunge biashara kuja kanisani. Wewe kaa tu. Hizi saa zina hatari zake. Ehe.
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Malaika wa Mungu akamjia, akamtazama.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema,
Maana sio jambo la kawaida.
kuna nini Bwana?
Ehe.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Nini kimefika jamani?
Sala na sadaka.
Sala na sadaka, maombi. Na kuna watu waombaji sana lakini sadaka watoaji. Sasa sijui nini kafika mbinguni. Maana ni mapacha.
Kajaribu, anasema mnijaribu. Nani atakubali kwenda kumjaribu Mungu leo kwenye hilo eneo? Sisi wote tukamjaribu muone. Kwa hiyo anasema anamwagia baraka. Alafu sasa mbaya zaidi au nzuri, anakemea yeye alaye. Yule ambaye anakuja kuharibu ile biashara yako. Unajua saa nyingine wewe, ngoja nikueleze bwana. Wanamgambo kama mko hapa manispaa, kanisamee. Hapo tunakushughulikia. Na sisi tunatafuta namna mpaka tupate kibanda chetu. Kwa hiyo wataamuriwa leo wanamgambo pale wanakemewa, wanazuiliwa mpaka umalize biashara yako uende nyumbani. Ala, nini mamlaka? Nini huko kwenye madhabahu? Huko ndio inasema kwamba huyu mama na biashara yake, cheleweni, msiende mtaa huu leo, hameni, tunawafukuzia mtaa mwingine. Mimi nataka nikwambie, wewe fanya tu mchezo, watakuchukulia. Maana huku hakuna utetezi. Mbona wanataka mchungaji? Eh? Kweli? Ah, lakini vipi vipi huku? Ah. Nani huyo atoa ushuhuda? Chukua hizo. Hiyo lazima nimpe nafasi dakika moja atoe ushuhuda. Yaani nimezungumza neno la kinabii. Sema kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Najua nilishawahi kushuhudia kipindi ambacho migambo walikuwa wanapita wameambiwa waondoe wanaouza barabarani, na mimi pia nilikuwa mmojawapo, lakini kwenye eneo langu wakawa wamefika. Siku nilikuwa nyumbani nimelala, nikaambiwa banda lako limebomolewa, na nilikuwa nimeshanunua mzigo. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu, nimemea vitu vya kutosha kabisa mle ndani. Baadaye wakaja wakabomoa, nikapigiwa saa 12, nikaambiwa banda lako limevunjwa na vitu vingine. Kuna baadhi ya vitu, kuna watu walijitolea wakanihifadhia, vikawa havijaibiwa. Namshukuru Mungu hakikuibiwa kitu chochote katika vile vitu vyangu vyote nilivikuta kama vilivyo. Basi baada ya kama wiki moja, si wao wanapita, mimi nikaa nafanya hivyo hivyo pakiwa pamebomolewa, nikaa nafanya hivyo hivyo, nikasema ngoja niwasubiri waje. Sasa wao wanapita kusafisha, siku wanapita kusafisha, wakaja mgambo wa kama 8, wakaja wakasimama. Nikasema Mungu wangu, kwanza walipoona wanakuja, mimi nikaondoka nikaenda kujificha sokoni. Baadaye nikasema waliopo watajua, wafanyakazi wapambane nao watajua wenyewe. Mimi nikaenda kujificha sokoni. Narudi kama dakika 15, wakaja wengine 15. Sasa wakalizunguka kwa ajili ya wapewe amri, sasa bomoeni kabisa mlimalizie, pamoja na kwamba nilikuwa na wateja. Ila Mungu alivyo mwema, akaja bosi akasema mhusika hapa ni nani? Awamu sasa sikukimbia, nikamwambia ni mimi hapa. Akaniambia sasa hebu nitie mwenye ile eneo, nikaenda nikamuita. Wakafika wakakuta ni mtoto wa mjomba na shangazi. Wakaanza kuongea Kisukuma, akamwambia sasa unajua nini dada, tengeneza hili banda vizuri, liweke vizuri, liwe na muonekano mzuri, uendelee kufanya kazi.
Yaani ni mambo, yaani nataka nikwambie mpendwa, yaani nina uhakika wala sibahatishi. Anakemewa yeye, adui yako hatapata nafasi. Atasimamishwa tu. Lakini jambo lingine tulijifunza hapo, mazao yako hayataharibiwa. Yaani kile kipato chako hakitaharibiwa. Lakini jambo lingine, umeandika hiyo mazao hayataharibiwa? Umeshaandika? Haya, mazao yako hayataharibiwa. Nikasema kipato chako hakitaharibiwa. Mazao kwa namna nyingine inaweza kuwa kipato, inaweza kuwa mifugo, inaweza kuwa mambo ya shambani. Lakini jambo lingine, mzabibu hautapukutisha nini matunda kabla ya wakati wake. Lazima ule mshahara upate. Mungu ataamuru. Kwa hiyo mzabibu wako hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Lakini jambo lingine, mataifa yote atawaita heri. Kutakuwa na mabadiliko kwa huyu mtu. Mataifa, yani wale watu wanaotuzunguka watawaita ninyi heri. Lakini nikwambie kitu, unapotoa fungu la kumi, mwamini Mungu afungue njia. Leo tukienda kwenye nyumba zetu, asubuhi nikasema tukienda tukianza nyumba ya huyu baba, sisi wote kanisa tunaenda kumtembelea na tunaingia mpaka chumbani. Yuko busy anaandika. Lakini tukifika chumbani na sebuleni pale tutasikia, mama, nini umefanya huko wageni ndo hapo kuja jamani nini huku? Kama ameoa. Tukaenda kwa huyu baba, tukaenda kwa huyu, tukaenda kwa mama. Nini tutakuta kwa nyumbani? Tumestawi. Nikasema unaenda mtu anakuambia kaa kwenye godoro, kaa pole pole baba, kaa. Angalia. Yaani maana yake unaweza kutumbukia. Yaani jamani kwenda kununua godoro hizi tu Tengeneza hizo pochi. Inakugharimu nini? Eti mama, inagharimu nini? Yaani unapotoa fungu la kumi, mwamini Mungu, ustawi. Watu waone mabadiliko. Kwani nyumbani hapafai. Kustawi kunaanzia kule, sio hapa kanisani tunakuona tu umekuja hapo umejipaka na kiwaji Bwana asifiwe. Tuende huko nyumbani chumbani tuone ile godoro. Mtoto wako sasa hivi ni watano. Wamekojolea, watoto wamekojolea godoro, umegeuzaga mpaka limechoka. Yaani unaangaliaga tu hivi kumepambazuka. Uchomoke kule ndani kwa sababu ya hiyo harufu ya mkojo. Mimi nakwambia unamsababisha hata ule mume, yeye mabinti samani. Unamsababisha hata ule mume baba mwenye nyumba ashinde kukaa nyumbani. Atashindaje? Lazima aende kule kwenye mpira. Nyewe mama unastawi. Kwa hiyo sisi wa baba saa nyingine kweli unakuta tumevaa soksi mpaka kidole kimetokeza hivi, yani kimetoka. Wewe mama ulioko hapa, mume wako kama soksi imetokeza, katupe. Akija mwambie baba nimetupa. Hii ni uzazi, yani hii sio kustawi. Unajua kama hujaona kwa hasira ataenda kuleta nyingine mpya. Yaani hiyo mwisho tunaona unakuwa nchi ya kupendeza. Si imeandikwa hapo? Nchi ya tunakuwa nchi ya kupendeza. Yaani ukitokeza dunia na kuona kwamba huyu mama ni mama mcha Mungu. Ni mtu ambaye yani unajua yani kupendeza pia ni wewe unakuwa mtoaji, unawapa watu vitu, sio mchoyo. Kuna wamama wa baba hapa, sisi ni wachoyo. Tuko pamoja na wapendwa? Mtu yote mchoyo hapokei, muujiza wake unachelewa kuja. Jirani yako akija anataka nini, mpe. Wewe fikiria ule mama yule alikuwa na tonge moja tu. Nabii akaenda pale akampa. Matendo ndio rafiki mwaminifu, hata kaa niache. Ila gari itarudishwa, kijana atakuwa anaendesha tena kwa spidi, anapita hapo. Unaelewa hiyo? Kaburini nimeachwa kule, watu wanakuja kupiga msosi na wanaenda kuangalia account imebakiza shilingi ngapi. Lakini huyu rafiki mwaminifu ambaye alikuwa anaishi jirani vizuri na mama, na akija hapo, unahitaji nini mama? Nao kidogo, lakini tugawane tu. Hayo matendo, huyu amekuwa maada. Hata mimi hali yangu sio nzuri, lakini tumwamini Mungu, njoo tuombe, au basi nikakutafutie au tufanyeje? Hayo matendo, yaani siku hiyo yataambatana na mimi, yatakuwa shahidi mwaminifu, na hayo yataenda kupimwa. Nilivyofanya kwenye madhabahu, nilivyofanya kwenye jamii, nilivyofanya sehemu yoyote, matendo yangu yataambatana na mimi, na wewe matendo yako yataambatana na wewe. Tuko pamoja wapendwa? Unakuwa taifa linalostawi. Watu wanasema unataka kitu gani? Jembe au nini unataka kuazima? Nendeni kwa fulani, anaga shida. Mradi urudishe ikiwa salama. Sasa wewe unaanza kutoa kitu kwa manunguniko. Akija baba kule anakuwa mkali. Sasa tunakwambia utoe jembe langu nini? Unajua gharama yake? Yaani hata siku unasema ile ndio jembe linavuta udongo. Alafu ndio jembe tunarudisha wapi? Tunalisafisha. Na linabaki na ule jirani atakuwa anazimwa tena. Kitu cha ajabu ndio hicho. Mnanielewa wapendwa? Nimesema chakula kiwepo hapa. Kama kuagiza kufanya pamoja kwenye madhabahu hii, kwenye ghala ya Bwana chakula kikawemo, na nyumbani kwako kuzidishwe katika jina la Yesu. Ninakutangazia, naomba usimame wakati na kutamkia baraka hizi. Naomba usimame mpendwa, katika jina la Yesu ukazidishwe, biashara yako hiyo ikakue. Pale tuliposimama mbele ya watu, watu walifunguliwa, na kuna watu hapo wanafunguliwa. Mama huyu anafunguliwa, baba huyu anafunguliwa, kijana wa kike na wa kiume wanafunguliwa, watoto wao wanakwenda kustawi, nyumba zao zitakwenda kuwa safi, watageuzwa na watu watasema hakika yuko Mungu, yuko upo wokovu, kwa sababu kuna watu wameamua kubadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ikawa hivyo kwako. Inaachilia baraka zote za rohoni na za mwilini. Mchana wa leo tunapoagana, Bwana akakutendee mema, Bwana akakutunze, Bwana akakulinde, akakupe maono, akakupe maono kwa ajili ya mwaka 2023 katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Nyanyua mikono yako juu, mwambie Mungu asante.
Kwa neno hili la kinabii, kama nilivyokuambia kwamba hakika 2023 hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu amekuletea mafundisho haya, mafunuo haya makubwa ya kinabii. Hayawezi kuja hivi hivi, lazima kuna kitu Mungu anakusudia kufanya kwenye maisha yako. Jiandae kwa mambo makubwa 2023 kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye mifugo yako, kwenye afya yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa mke wako, kwa mme wako. Jiandae katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako sasa. Baba, tunakupa heshima na utukufu. Asante kwa neno hili la kinabii ambalo umemleta mtumishi wako nabii kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa kumtumia kwa namna ya pekee. Tunakushukuru kwa siri hizi za kimbinguni ambazo zimeachiliwa katika madhabahu yako Bwana. Tunazipokea, tunazipokea Mwokozi. Hatutakuwa wa kawaida 2023, tutakuwa watu ambao tutatembea kifua mbele, maana unakwenda kutufanikisha kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza, asante kwa ajili ya mwezi wa pili, asante kwa ajili ya mwezi wa tatu, asante kwa ajili ya mwezi wa nne, asante kwa ajili ya mwezi wa tano, asante kwa ajili ya mwezi wa sita, asante kwa ajili ya mwezi wa saba, asante kwa ajili ya mwezi wa nane, asante kwa ajili ya mwezi wa tisa, asante kwa ajili ya mwezi wa 10, asante kwa ajili ya mwezi wa 11, asante kwa ajili ya mwezi wa 12. Hakika wema wako utakuwa juu yetu, hakika hatutajuta, tutakufurahia wewe Mungu wetu. Asante kwa uweza wako, pokea utukufu na heshima zote katika jina lako takatifu lenye nguvu na uwezo wa ajabu. Tunaomba na kushukuru,